Nitakutumia kwenye simu baadaye. Ngoja nikutumie. Ngoja nikutumie hapo. Ili uisome wakati ukiwa unaeleza. Uone kweli kile nilichosema ni kweli.
Ukenda Sarita, mambo poleni bana.
Mheshimiwa, kama mkuu. Shikamoo baba.
Baba poleni bana.
Haya.
Pole na majukumu. Asante.
Karibu sana.
Hapa ndo nyumba iliungua.
Hii ni hapo.
Kumbe ni hapa.
Shikamoo.
Marhaba. Ah, asante baje. Salamu.
Mama, sogeeni tu. Mnaweza mka
Juu. Kamwacha huyu mtoto chini, nikakimbia kuangalia mwanga unatoka wapi na watu wote wako sokoni. Kafika hapa nikiangalia ni chumba cha huyu dada hapa cha watoto. Unawaka kwa juu, kwa paa kwa juu. Nikapiga kelele, jamani moto, jamani moto. Jirani yangu naye akatokea hapo tukasaidia kupiga kelele.
Kelele.
Ndio watu wakaja sasa, lakini hawajafanikiwa kuokoa kitu chochote.
Sawa sawa. Poleni sana jamani.
Asante.
Haya haya.
Asante.
Mimi sijaweza kuja jana, kulikuwa na lile janga la ndugu zetu waliopata ajali kule Korogwe. Kwa hiyo tulianza kuwahifadhi juzi na jana ndo tukawa tumefanya nini? Tumemalizia. Kwa hiyo nilipomaliza nikaona leo asubuhi, ilikuwa nije asubuhi, lakini asubuhi nikaona ni vema kwa hali mlizokuwa nazo nikija tu kuwapa maneno, kwa sababu maneno matupu hayafanya nini? Hayarambwi. Nikawa nimepita pita kwa marafiki zangu, ndo mnaona ile bajaji pale ina vitu vidogo, sio muhimu sana, lakini kwa wale mliopata haya matatizo ni muhimu.
Ni muhimu sana.
Kwa maana hiyo nimekuja na godoro 7 na mahindi junia ziko 4, nimekuja na sufuria, nimekuja tena na mashuka, kuna unga kama sehemu ya kufanya nini?
ziko midia 4, kuna unga, kuna sabuni.
Kuanzia, kwa sababu sisi bado tunahangaika huko, tuhakikishe kwamba ninyi mnakaa katika hali ambayo ni haya. Mimi kama mkuu wa wilaya tumesema hebu tuanze na hivi vitu wakati sisi bado kule tunafanya vikao, na bahati nzuri tumeshafanya maongezi na mwenye nyumba, bosi wenu, tunaharakisha kupata mabanzi ili hii nyumba irudi kwenye hali ya kuweza kukaliwa na watu.
Haya yako sawa.
Kwa hiyo kwa kuanzia, chukueni hivi vitu viweze kuwasaidia kulingana na hii hali iliyofanya nini. Wilaya iko nyuma yenu. Haya, asanteni sana. Na nikabidhi nani? Maana unakuja tunashikana na mkono. Haya, we dada.
Tunaona mtu mmoja mwakilishi.
Ah, we kaa pale tu. Kidogo kaa pale. Haya. Haya, pokea. Haya. Vile vingine sukari nini muendelee nani?
Tunataka tuigawe kwa kilo.
Mnataka muigawe kwa kilo? Ehe, na nini kingine kilichobaki kingine?
Unga. Kuna sukari, kuna magodoro haya tutawakabidhi.
Na kuna unga.
Kuna unga pia
Kuna unga kilo 100.
Haya.
kilo 100.
Basi.
Kuna mashati haya yamefikishwa hapa, uliagiza.
Watoto, kabidhini watoto.
Tunashukuru mkuu wa wilaya na timu yake wamekuja kutuangalia, wametusaidia sana, na Mungu awabariki, asiwapungukie pale mlipotoa, mzidishiwe, kwa sababu mmetusaidia sana. Tulikuwa hatuna hata kitu, lakini mmetusaidia. Kwa hiyo mbarikiwe na Mungu.
Sawa.
Sasa kwa sisi hapa tunasema tumepata nguvu kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tumekwama kiroho kidogo, tuna uwezo wa kufikiria. Kwa hiyo tutafikiria na tuna uwezo wa kujiendeleza, maana vya kuanzia tumepata.
Kwa majina yangu naitwa Felchesmi Athanas Oiso, diwani wa kata Tarakea Matamburu. Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru mkuu wetu wa wilaya pamoja na wadau waliojitokeza kufika kwa ajili ya kutoa pole kwa hao waliopatwa na majanga ya moto. Nichukue fursa kubwa sana kumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa sababu ni mtu msikivu sana, ni mtu ambaye anatubeba kama wilaya Rombo bega kwa bega wakati tunapokumbwa na changamoto kama haya. Ndio maana tumemwona amefika na kuzungumza na wadau na kuomba msaada kwa wadau, na kile alichopata kutoka kwa wadau amekifikisha kwa walengwa na walengwa wamekabidhiwa, na bado ametuahidi kwamba anaendelea kupambana kuomba msaada kutoka kwa wadau wengine na kuendelea kuleta kile kitakachopatikana, na sisi tuko naye bega kwa bega nyuma yake kuzungumza na wadau na kuendelea kuwasaidia wahanga wetu waliopata na hii. Na taarifa hii tuliipata ya moto, tulikuwepo hapa tangu tumewasaidia watu. Kwa hiyo nashukuru serikali pamoja na viongozi wa chama pamoja na Wanasiasa wamebeba swala hili vizuri na tumeona tumewasaidia wananchi wetu hawa waliopatwa na majanga ya moto.